Habari ya saizi?
Nipo salama hata usijali.
Nashukuru sana.
Karibu mgeni.
Asante. Habari ya saizi. Habari ya saizi.
I bet you come here to shake hands.
No, I was just a greeting.
Karibu kiti.
Asante.
Oh my God.
Samahani.
Sogeza kiteka.
Sawa.
Weni nani?
Mimi ni mwalimu wa kwaya wa binti yenu Zuchu.
Kwaya master.
Yes, mimi ndo huwa nawafundisha zile nyimbo na nyingine nyingi. Lakini nimekuja ili niwaambie kwamba binti yenu alitoroka kwenye kwaya. Simu yake iliita, mwenzie akampa. Alivyochukua ile simu akatoka nje kwenda kupokea simu na hakurudi.
Ha?
Kitu ambacho mimi kama mwalimu wake sikupendezwa nacho. Na mpaka nimeamua kuja nyumbani kushtaki ni baada ya kuona sasa Zuchu kuna vitu anaendekeza. Waambie ndugu zako kila siku kwenye kwaya huwa anakuambia wewe tatizo lako ni nini?
Situlii.
Hatulii. Kwa hiyo hiyo siku alitoka kwenye kwaya akaanza kuongea na simu pale, alafu akasimamisha usafiri.
Boda boda pikipiki.
Ndio. Sasa sijui alienda wapi. Lakini haitoshi, ndani ya lile vazi la wanakwaya alikuwa amevaa nguo fupi.
Mama, mama, mama.
Mimi mwenyewe nilishika kichwa nikabaki mama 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 mama. Nikasema huyu Zuchu ni huyu ndo Zuchu ninayemjua mimi. Hebu kaka yake mwambie awaoneshe ndugu zake nguo alizovaa hiyo siku.
Basi waonyeshe, waone.
Kazilete. Ala. Jamani, tusaidiane kuwalea hawa mabinti. Hata kama sio mzazi wake, wote ni jukumu letu. Na ndio maana kuna ule msemo ule wanasema
Asiyefunzwa na mama hufunzwa na dunia, misemo ya wahenga.
Hizo hapo zilete. Hizi hapa hizi. Unaona hii? Unaona hii? Ndio nguo alizovaa hiyo siku. Ni aibu. Lakini leo nimekuja tu kuwafahamisha ili tuweze kumkanya huyu binti awe msichana mwenye tabia nzuri, kuliko kumwachia uhuru akawa anaenda huko anakoenda. Ni heri mkampa kazi za nyumbani, akajua kufua huyu, akajua kupika, anajua hata shughuli za jikoni huyu.
Kuhusu jikoni hilo usijali.
Mmemfundisha. Wewe unajua hata kupika wewe? Taaminije kwamba unajua kupika?
Nipike ule chote.
Labda upike, mwalimu wako nile ndo nione sasa kama unajua kupika au la. Hivi mkimtuma huyu ana nidhamu kweli? Maana hebu mtumeni dukani hata mkate, tuone wakati huo anapika.
Sisemi.
Mbona mmeguna lakini?
Una haya kaa kibakuli cha vumba.
Mimi nilitaka tuone nidhamu yake. Lakini kama haiwezekani kumtuma mkate basi mnaweza mkamtuma hata soda.
Hakuna kitu utapata, utangoje kaskari wa zambu.
Basi tumwache aendelee kupika. Zuchu mama, washa jiko.
Nasema kwanza zima.
Atungemwacha tu aendelee kupika. Zuchu, washa jiko mwanafunzi wangu. Sasa unaenda wapi?
Wallahi nachukua jiko
Ili asipike. Basi jamani, naomba niende kwa amani ya Bwana.
kwenda.
Sawa.